Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, mzee wa kazi huyu. Juma Lokole bwana kaweza kuziona video mbalimbali ambazo mwanadada Zari Boss Lady kaweza kuziposti kwenye Snapchat yake, zingine kwenye akaunti yake Instagram, video nyingi nyingi za kimahaba yeye pamoja na mume wake Shakibu. Na kiukweli watu wengi wanasema eti Zari ni kama vile anamuumiza Diamond Platnumz, lakini wengine wanasema nope. Zari yeye yuko anapeana mahaba na mume wake na wala hata afikirii kabisa kumuumiza mtu yoyote. Yeye yuko busy na mambo yake, yuko busy na maisha yake. Naona bwana, ila kwa mtu yoyote ambaye anajishuku na kuona kwamba labda Zari anamkomoa mtu fulani, basi ni yeye mwenyewe, lakini yeye yuko busy na maisha yake. Unaona bwana. Sasa Juma Lokole kaposti hapa hizi video Zari the Boss Lady ambazo alikuwa ameziweka akiwa na mume wake, alafu mume wake yule akawa anapiga push up, Zari the Boss Lady akiwa juu ya mgongo wa mume wake, mahaba kama yote. Juma Lokole ameposti hizo video, nadhani tuziangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema kwamba mahaba ya Ngeda, mahaba ya Ngeda, akaweka emoji ya kucheka kweli. Huyu akaja akasema vipi mke wenu wa Kizanzibari anaendeleaje na pressure? Huyu akaja akasema kabisa shemera wa taifa. Huyu akaja akasema kwamba hawataki kushughulika na ya kwao, wanashughulika na ya Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba yote kwa yote Zari anaenjoy kuliko hata sisi mabinti, ila hili penzi linatia hasira kama haupo makini. Imagine unaamka ndio unakuta Zari Boss Lady anamtekenya Shakibu kwapa. Huyu akaja akasema pia kwamba umekalili hadi jina la Shemu, upo makini sana. Huyu akaja akasema sijapenda wazee wanapewa sana mahaba kuliko sisi vijana, why? Huyu akaja akasema kwamba subiri na sisi tuzeeke, kwa sababu kwamba labda hela ya kuhonga huna dadangu, kwa sababu kwamba tafuta hela binti Sayuni. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba huyu demu hana lolote, yani hapo anafanya ili watu wateseke naye. Anasema kwamba sijui kwamba sijui anamtesa nani. Watu wenyewe tushamisiwa sasa hivi na wataachana tu, sijui maana gani huyo. Huyo akaja akasema kwamba nimependa isee, ngoja nitafute hela sasa, hii mizee itatuua kwa kukoroma. Huyo akaja akasema kwamba utakufa vibaya wewe na kuhurumia, tafuta kijana, achana nayo mazee. Huyo akaja akasema nimecheka kwa nguvu jamani, eti mazee atatuua kwa kukoroma. Kwa sababu kwamba ndio mshikilie huyo uliye naye hivyo hivyo. Kwamba mitandaoni hakuna cha maana huku, niamini mimi, just do what kwamba just do what is sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu mwamba anaonekana anadinya masaa matatu non stop bila kuchoka. Huyu akaja akasema huyu mwamba anaonekana ni hatari, ana game moja very romantic na ana misuli ya kweli. Huyu akaja akasema kwamba una comment utumbo na unategemea uje kuwa mama wa mtu, wasahau. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba too late my dear. Ndio tayari nishakuwa mama, pole sana. Kwa sababu kwamba basi pole kwa aliyekuzalisha, angeona unavyoshadadia ujinga kwa peji za udaku, ni msiba kwa kweli, kuzaa na wewe mtu usiyejitambua. Huyu akaja akasema one thing about Zari Boss Lady, ana enjoy life na mume wake, hafichi. Watu wanamsema lakini yeye anakula bata kama kawa. Go girl. Huyu akaja akasema kwamba huku kwetu ukijishaua tu kama hivyo basi michepuko yote na yenyewe inaposti video zao ya wakiwa na huyo huyo mume wako. Akaja akasema kwamba this man is so gentle. Jamani, jana alivyokuwa anamtreat Zari da. Akaja akasema anajiachia bwana, hafichi mapenzi yani. Kwa sababu kwamba du mkaka na balaa huyu nyie. Huyu akaja akasema ila hii kapo imeanza kuwa nzuri sasa. Kwa sababu kwamba mbona kuna harufu nimezisikia sijazielewa hapo. Kwa sababu kwamba Zari ana enjoy bwana. Huyo bwana huyo bwana Mizagamua anaonesha kabisa anaiweza. Alafu yuko Bennett hamna kuchitiwa hapo.
Huyu akaja akasema kwamba anachompendea Zari ni anawapa elimu ya kutosha dada zetu wa Kibongo, na kama wana akili watamuelewa na kumheshimu. Anasema iko hivi, kaja Bongo kusaidia mikataba, kwamba akaja Bongo kusaini mikataba, anaondoka na hela nzuri tu, lakini pili aendagi akiwa na kwamba pili adangi akiwa na mtu dunia inajua, lakini tatu anaondoka anawaachia janaba kwenye hoteli yenu. Leo nyie mnabaki na maneno, hamuoneshi hata mnapoishi, zaidi ya kujisifu nina crown. Anasema safi sana Mama T, mama la mama. Anasema ishi sana hapo hapo. Huyu akaja akasema kwamba alikuwa hamdondoshi, itoshe kusema Diamond Platnumz ana manguvu. Huyu akaja akasema pia kwamba mambo haya tuwaachie wenyewe kwenye wenye mili zao OG. Nyie wa kufanya masajari mtapasuka au mtavunja watoto wa watu migongo. Huyu akaja akasema kwamba mnaosoma comment, kwamba nimesoma comment nyingi sana hapa, yani Zari fanya tu kimbie na mwanaume wako. Wanaume wa hivyo Bongo ni wachache sana, watamuiba. Watu kuangalia hii video tu washapandisha hamu zao. Akaja akasema wowowo bandia hilo Zazi Boss litapasuka, kwa sababu kwamba hadi raha jamani nyie. Nampenda Zari kweli kweli. Mnaosema vibaya semeni, lakini nahisi ni wivu tu. Kwa sababu kwamba she is living her life on her teams, au on her terms. Yakaja akasema kwamba raha tunaoneshwa kila kitu. Tusubiri usiku ingie Juma Lokole, tusilale tafadhali.